Ninakusalimu katika jina la Yesu mkombozi wa ulimwengu. Basi hebu tumuite Bwana kabla ya kuendelea. Oh, asante Kristo utupaye neema ya kulisikiliza neno lako. Sema nasi kwa mara nyingine ili utukufu wako ukaonekane. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu tunaomba na kuamini hivyo. Amen. Mpendwa unayenisikiliza hivi sasa, najisikia fahari kuja mbele zako kukuletea ujumbe usemao unanukia harufu gani? Somo letu ni swali linalouliza unanukia harufu gani? Hebu tusome basi Wakorinto wa pili ile sura ya 2 mstari wa 15. Biblia inasema, kwa maana sisi tu manukato ya Kristo mbele za Mungu, katika wao wanaookolewa na katika wao wanaopotea. Katika hao wa pili harufu ya mauti iletayo mauti, katika hao wa kwanza harufu ya uzima iletayo uzima. Naye ni nani atoshaye kwa mambo hayo? Mwisho wa kunukuu. Mpendwa naye nisikilize hivi sasa, lakini kabla hatujaendelea mbele, hebu tujiulize ama tutafute maana ya manukato. Tunaposema manukato tunamaanisha nini? Manukato ni kitu chochote kinachotoa harufu. Manukato ni kitu chochote kinachotoa harufu. Sasa kuna harufu nzuri na kuna harufu mbaya. Kuna harufu nzuri na kuna harufu mbaya. Paulo anasema wale waliookolewa ni manukato ya Kristo. Watu walio na wokovu mzuri, hao huwa ni manukato, huwa ni harufu nzuri kwa wenzao waliookolewa na hao hata kwa hao walio nje. Huwa ni harufu ya manukato nzuri. Ukiwachukua wanawake au watu wote ukiwapeleka kwenye duka za vipodozi wakaangalie mafuta huko, yako mafuta ambayo mtu ataacha kuyanunua akihisi harufu aliyoisikia ama yale manukato si mazuri kwake, yeye hayapendelei. Lakini yuko mwingine hayo ambayo yamechukiwa na mwenzie, yeye anaweza akayafurahia. Biblia inasema sisi ni manukato ya Kristo, manukato yenye harufu nzuri, manukato ambayo sio mabaya. Na kama nilivyosema, manukato ni kitu chochote kinachotoa harufu. Sasa nikasema inaweza ikawa harufu nzuri au inaweza kuwa harufu mbaya. Nataka nikuambie, hata mkojo unatoa harufu, hata kinyesi kina harufu. Lakini je, hiyo harufu inayotokana na mkojo ama kinyesi ni harufu nzuri au mbaya? Nataka ujue katika hiyo kona. Anaposema sisi ni manukato ya Kristo, maana yake yale tunayoyatenda yanawafurahisha watu wanaotusikiliza na wanaotuona. Na inapotokea kuwa sisi ni harufu mbaya, maana yake ni nini? Hao watuonao wanatuona katika sura nyingine ya ubaya. Matendo tunayoyatenda hayaakisi wema ule wa Kristo kwao, na kwa sababu hiyo wanaona harufu mbaya. Mtu yoyote anayepita anayenukia harufu mbaya, sidhani na siamini kama kuna mtu yoyote anayetaka kukaa pamoja na mtu anayenukia harufu mbaya. Kila mmoja huwa anatamani kukaa pamoja na mtu anayenukia harufu nzuri. Ndivyo anavyolinganishwa mtu wa Mungu, ndivyo anavyolinganishwa Mkristo. Oh, anaposimama na Mungu, anaposimama na Yesu sawasawa, analinganishwa na mtu ambaye ananukia harufu ya manukato mazuri, na mtu ambaye haijalishi yuko kanisani lakini anatenda mambo ambayo sio mazuri, analinganishwa na mtu anayenukia harufu mbaya. Biblia inasema sisi ni manukato ya Kristo. Tabia zetu lazima ziakisi ile harufu njema ya Kristo. Oh, tabia yetu lazima iakisi yale mambo mazuri ambayo yanatokana na Bwana wa kanisa. Nami ni maombi yangu kwamba usinukie harufu mbaya. Oh, wachawi hawanukii harufu nzuri, wazinzi hawanukii harufu nzuri, wezi hawanukii harufu nzuri, wambea hawawezi kunukia harufu nzuri, Wanywaji wa pombe hawawezi kunukia harufu nzuri. Majambazi hawawezi kunukia harufu nzuri. Wanaonukia harufu nzuri ni watu ambao wamejitenga na mambo yenye mtazamo hasi. Ni watu ambao upendo wa Kristo uko ndani yao. Oh, ni watu ambao wanaishi kwa maelekezo ya kimbingu. Ni watu ambao Kristo ni Bwana juu ya maisha yao. Ni watu ambao hawafanyi nje ya maelekezo kutoka kwa Bwana, na the moment wanayafanya hayo, harufu njema ya manukato hutokea kwao, nao huona wema wa Bwana. Ndiyo maana Sulemani anasema katika kitabu cha Mhubiri sura ile ya 7 kwamba heri sifa njema kuliko mariamu nzuri. Oh, nataka nikuambia, unaweza ukanunua mafuta haya ya dukani yakaleta manukato mazuri, harufu nzuri, lakini hailinganishwi hiyo harufu unayoisikia hailinganishwi na sifa njema alizo nazo mtu. Harufu nzuri na manukato mazuri ambayo yanawafaa watu waliokuzunguka na wale wanaokuona, walio katika jamii, katika kanisa na kadhalika. Oh, ni sifa njema za utakatifu, ni sifa njema za kiungu ambazo zitakuwa kwao. Watu watakusifia wanapokuona, wanasema tumebarikiwa kukuona. Kwa nini? Yako matendo mazuri yanayoakisi wokovu wako, yako mambo mazuri ambayo yanaakisi wema na uzuri wa Bwana kukupitia. Nami ninaomba hii leo usinukie harufu mbaya. Ninaomba hii leo unukie harufu ya manukato iliyo njema, harufu ambayo itawafanya watu wakae pamoja na wewe, na si harufu ambayo itasababisha ukimbiwe. Oh, mtu yeyote anayetenda dhambi, harufu anayoitoa ni kama ya kinyesi, na wewe unajua harufu ya kinyesi haijawahi kuwa nzuri kwa mtu yeyote mwenye akili timamu, isipokuwa tu kwa mtu ambaye ni amechanganikiwa ama mwenda wazimu ndiye anayeweza akafurahia. Nataka nikuambie, mtu anapokuwa mzinzi ananukia harufu mbaya, na ndio maana Biblia inasema kwamba hana akili mtu azinie na mwanamke, ni mwenda wazimu anayeweza akafurahia harufu ya kinyesi. Mtu yeyote anayefanya mambo chini ya kiwango huwa na uhakika kwamba ananukia harufu mbaya. Ninaomba leo manukato utakayonukia yawe ni manukato mazuri. Swali langu la msingi kwako, je, unanukia harufu gani? Matendo yako yatatupa harufu unayonukia. Ukitenda kama Bwana anavyotaka, harufu itakayotoka kwako itakuwa ni nzuri. Lakini ukitenda nje na mapenzi ya Mungu, hautanukia harufu nzuri, utanukia harufu mbaya. Wewe mpendwa unayenisikiliza hivi sasa, unanukia harufu gani? Ninaomba unukie harufu nzuri ya manukato ya Kristo inayompendeza Kristo, itakayowafanya watu wafurahie wanapokuona, na si kujiuliza maswali, huyo naye amefuata nini? Anatuharibia hali ya hewa. Huyo naye amefuata nini? Anakuja kuchafua hali ya hewa. Hapana, wakuonapo watu wahisi manukato yaliyo mazuri. Mungu wa mbinguni akubariki. Usikose kusubscribe, kucomment na kulike. Ikiwa unahitaji maombezi na ushauri, nipigie kwa namba zilizoko hapo chini ya screen. Neema ya Mungu ikufunike.